Ruto, we fanya kila kitu yenye unaweza fanya. Ruto anabomoa nyumba, Ruto anafanya kazi. Polisi amepigwa ngumi, Ruto anafanya kazi. Gachagua amenyimwa ndege, Ruto anafanya kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto fanya kazi. Walisema si uchawi, ni maombi.
Uchukue bibi ya Gachagua.
Wakatuimbia ile mambo ya tene. Ati sahi Ruto ni mbaya. Ruto fanya kazi. Na sahi kama unajua wewe ni landlord, kama wewe ni landlord, watu wa Mount Kenya manyumba zao zimebomolewa. Single room 10,000.
Oi!
Single room sahi ikuwa 10,000.
Wewe utaweza?
Single room ikuwa 10,000. Si nyumba zao zimebomolewa. Wakasema si uchawi, ni maombi. Ati sahi mtu anapinga Ruto. Mimi hata ningeomba Ruto aende miaka 5 na aende ingine tena, ndio Wakenya waumie zaidi. Ati sahi kabila yenye naumia Kenya ni moja. Ati watu wote wanasikia vizuri, watu wa Mount Kenya ndio wanaumia. Aje? Kwa nini? Wakati Kibaki alikuwa kwa kiti hawakuwa wanaumia. Uhuru amekuwa hawakuwa wanaumia. Ati Ruto ameenda miaka 1.5 wameanza kulia. Watu si wajinga bwana. Na hii naambia free nikisema hapa Jacaranda. Mupende musipende, mutembee uchi, mukunie. Mambo ya finance bill itapita, upende usipende. Kama Ruto ndio president, hii naambia free itapita. Ati Ruto ni president, hata wabunge waungane wote wa UDA wa Azimio, Ruto akisema inapita, hata usilali usiku, utembee, uende maandamano, itapita. Nani ajui Ruto? Nani ajui Ruto? Ruto akisema ni left, ni left. Akupata right, watch. Ati bado mnakuja ati tunaongea ati mambo ya finance bill, ati wabunge waungane isipite. Naambia nikisema hapa, upende usipende, waungane wasiungane, itapita. Na ikipita condom itatoka from 50 to 100. Mukati saa hii ni 65, itafika 100, upende usipende. Chumvi ni 10 bob, itafika 30, upende usipende. Sukari itapanda, upende usipende. Serikali ya William Samoei Ruto. Wakikuyu wakasema oh, Uhuru alikuwa mlevi, alikuwa anavuta bangi, alikuwa anakunywa pombe. Heri Uhuru mara 100, heri Kibaki mara 500. Serikali ya Ruto tutaumia, tupende tusipende. Naye anafanya na kifua, Ruto anafanya na kifua, akisema ni huku akupate huku, na kuna masoja wake. Ukiona Sudi anafanya kitu, sio Sudi anafanya, ni Ruto anafanya. Sudi akifanya kitu, sio Sudi anafanya, ni Ruto. Ati saa hii mnatuambia bwana, serikali ya Kenya saa hii bora uamuke asubuhi, utembee, uende ulale tena, kesho uamuke, utafanya hivyo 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 na hadi ukufe uende chini. Ati unangoja usaidike Kenya? Hakuna. Saa hii hakuna. Tutaumia. Mulikubali Ruto akuwa president ya hii Kenya, ati bado mnasema oh, tutasaidika wapi? Hakuna. Sasa hii Gachagua anasema ati Ruto ni mbaya, na watu wa Mount Kenya, hii naambia free, nyinyi msipochunga mtakuwa upinzani, na imeanza. Uhuru ni president. Uhuru si alikuwa hapa president. Sasa hii Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa president ya Kenya. Sasa hii kila kitu yake analipa, na ndiye alikuwa president ya Kenya. Ruto ni Ruto, Ruto ni Ruto tu. Anafanya vitu zake na kifua. Polisi alipigwa, watu wakiona hadharani, hakuna kitu alifanya, akatoa pesa akatoka. Bwana Kenya ndio kuna freedom, Kenya kuna freedom. Hata muda pote unapiga mtu unaua, Watu wanapita tu. Anaona mtu anapigwa kama polisi alikuwa anapigwa. Na hakuna mwenye alikaribia. Na hata mimi ningekuwa hapo singekaribia. Tunaangalia nyuma, kitu ya nyuma. Hata walikuwa tufanye tu hivyo. So imefika wakati watu wa Mount Kenya muanze kulia. Mnalia nini? Sijui nini nimesikia wamekuja na at Limuru 3. Hadi kwa Limuru 10.
1 million 1
Hadi kwa Limuru 20. Ikuwa Limuru 30. Ruto akisema ni wewe, ni wewe. Uhuru aliongea na nyinyi. Pigeni Raila Amolo Odinga kura. Mkasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Raila ni mchawi. Ruto ni Yesu Kristo. Ruto ni Mungu. Ruto ni nabii. Ati sasa hivi unatuambia ati mwenye mlisema ni Mungu, nabii, Yesu mwenye, yani Yesu. Yani Ruto alitupwa kutoka juu akakuja tu kupabla. Wakasema bas, raundi Kenya tutasikia vizuri. Na sasa hivi nimesikia Ruto amesema amepewa ria wajenge ghorofa Eastleigh, hadi kwa Kisumu, akuwe Kisumu anaona Kenya. Kenya. Na wewe mzaliwa Kenya, unaishi Kenya, fanya kitu. Utafungwa maisha. Unapata mtu anatoka South Sudan anaingia Kenya, anatoka Uganda anaingia, akona free kushinda kila mtu. Wewe Mkenya umezaliwa Kenya, fanya kitu ufungue maisha. So tuache kudanganyana. Gachagua, Rigathi Gachagua, deputy president ya William Samoei Ruto. Ruto, nyanyasa huyo Gachagua kabisa. Nyanyasa huyo. Hiyo kitu haikuwa yake. Alinunua na pesa. Pesa sasa inaisha. Akatuambia UDA ni kampuni. Tuliambia UDA ni kampuni. Ati saa hii ati kampuni inafiririka. Kampuni ya UDA bado inafiririka. So mimi kama Moses Jakababa 1 hour naongea nikijigamba, niko na chama chetu cha ODM Luo Nyanza. Watu wa Mount Kenya muko na nini? Muko na nini? Muko na Jubilee iko wapi? Ruto, yani mtu anakupea nyumba. Sikia, kama unakuta hawa watu wa Mount Kenya ni wajinga. Ya, mtu anakuja kwa boma yako. Anakuambia, oh, hii nyumba yako. Inanyesha. Mimi hapo penye inanyesha nitachukua kiti ingize. Niingize ndani isinyeshe, lakini kuna nyumba nimeweka mahali. Wewe toka tu, usibebe hata nguo. Toka. Watu wa Mount Kenya wakatoka wote wakaenda Rift Valley. Asa hii mnalia. Mnalia nini? Bado Ruto nyanyasa watu wa Mount Kenya. Unyanyasa Gachagua ajalia. Wakati ulikuwa Ruto alikuwa na konda, si Gachagua alikuwa anaona hapa. Ati sasa Ruto ameanza kuleta tumbo, ati Gachagua analeta ati tunanyanyaswa. Bado. Sasa nimalizie. Sawa, kata hiyo yangu ni tayari.